Dudumizi. Dudumizi.
Karibu sana mfuasi wa Simulizi Club. Hii hapa ya moto nyingine tena kutoka kwa Bahati K Mwamba, Dudumizi, bonge moja la riwaya bwana. Hili ni simulizi ambalo ndani yake utajionea mambo kibao ya ushujaa, ushupavu, simulizi ya kiume Dudumizi ni hatari sana. Sauti ya Simba Sefugwa, mtoto wa Beka, nikiunguruma moja kwa moja kutoka kwenye milima ya Uluguru, one the way Kisanzala. Nikukaribishe kwenye simulizi ya Dudumizi, ila nikukumbushe, hakikisha umesubscribe bwana Simulizi Club, na umebonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na mfululizo wa simulizi nzuri na mulua kutoka kwa magwiji mashababi wa simulizi za utata zilizokwenda shule, simulizi za kipekee, simulizi za kila aina. Kumbuka hapa Simulizi Club tuna simulizi za kila namna, ziwe za mapenzi, ziwe simulizi za mambo ya kikubwa na mambo ya action kama hivi, lakini pia simulizi hadi za comedy na kadha wa kadha. Kwa hiyo ukitulia ndani ya Simulizi Club unakuwa huna pa kwenda tena. Ni wapi zaidi ya hapa Simulizi Club? Hakikisha umesubscribe, lakini pia kupitia mitandao mingine ya kijamii hakikisha umetufollow kule Facebook, Instagram, Simulizi Club. Hii hapa ni Dudumizi, imesimuliwa nami mtoto wa Beka, mtoto wa Kiluguru. In the one and two kutoka kwenye milima Uluguru, Morogoro. Nakwambia twende sambamba upate kuona chuma hiki Dudumizi. We humu bana ni noma.
Dudumizi.
Ya, karibu sana mfuasi wa Simulizi Club. Ya, karibu kwenye dude ili hapa Dudumizi bana. Nikwambie tu mwanangu, hili ni bonge moja la riwaya, bonge moja la story, na msimulizi wako hii ni sauti ya Simba asiyefugwa ikiunguruma moja kwa moja kutoka kwenye milima ya Uluguru. Naitwa mtoto wa Beka kutoka Kisanzala. Hii hapa ni Dudumizi, imeandikwa na Bahati Mwamba. Bahati Mwamba huyu ni mwamba kabisa wa hizi kazi bwana, yeye ni mzee wa heka heka kama hizi, usoja usoja nini. Na hii ni simulizi ambayo nataka nikuletee habari ya kumhusu mtu mmoja, kanali wa jeshi, mwanaume wa ukweli, ambapo simulizi yetu katika sehemu ya kwanza inaanzia katika jiji la Holili nchini Sekua. Ya Holili hapa bwana, ilikuwa ni majira ya saa 2:30 usiku ambapo honi zilisikika nje ya geti la nyumba moja ambapo ndani yake alionekana mwanamke wa miaka isiyozidi 43. Basi baada ya honi aliinuka na kuelekea getini kufungua. Alipofungua geti moja kwa moja gari likaingia, gari moja vizuri tu. Na iliposimama bwana mzee baba alishuka, zinaonekana ni gwanda za kijeshi. Bwana mmoja akashuka, na hawa walikuwa ni mke na mume. Baada ya mwanamke kumpokea kile alichoshika mkononi wakiwa wanatembea, mwanamke alimuuliza eti kwa nini huwa unamruhusu dereva kuendelea na ratiba zake kabla ya kukufikisha nyumbani? Yaani mwanamke alikuwa katika hali ambayo hakuwa anapenda kuona mumewe anaendesha gari mwenyewe wakati ni mtu mkubwa jeshini. Lakini mwanamume alimwambia kwamba yeye anapenda sana uhuru na kwa bahati mbaya cheo kinambana, ila yani manake asingependa hata kuendeshwa. Ni nani huyu mwanamume na ni nani huyu mwanamke? Mwanamke huyu anaitwa mwanamume anaitwa Samson Kidude na huyu mwanamke anaitwa Hilka. Ya, huyu ni Bi Hilka bwana, Hilka Kibanda, ambaye siku hiyo akawa anamwambia mumewe, anamuuliza kwamba na vipi ikiwa siku moja utakuwa mkubwa zaidi, utaendelea kuwapa madereva uhuru huo? Alimuuliza Hilka, swali ambalo akiwa anamtega kuangalia inakuwaje huyu bwana huyu miaka yote hii na tabia yake ya kujifanyisha kazi hata zile ambazo amepewa vijana wamfanyie. Alikuwa ni mtu mkubwa katika jeshi akiwa kama kanali.
Lakini mumewe akamwambia kwamba kama angehitaji kuwa na hivyo vyeo basi hata sasa angeshakuwa hata luteni kanali, lakini hiyo tu inamchosha, yani kile cheo tu alichokuwa nacho cha kanali kinaona kama kinamchosha tu anashindwa hata kujibebisha mbele ya vijana wanaomfuatilia mara zote. Basi vicheko vikatamalaki. Wakati huo mwanamke akaendelea kumtazama kwa jicho ambalo kama anahitaji kuongea zaidi ya vile ambavyo mumewe anatazama. Hata mumewe akamuuliza, mbona unanitazama sana? Lakini mwanamke akamwambia, ndio hivyo, nasikiliza hoja zako hiyo. Kwa hiyo wewe umeridhia tunaya maisha, wenzako wanajiongeza huko, wewe upo tu. Basi Hilka ndo akaendelea kutupa lawama ndogo ndogo zilizomfanya bwana Samson anyanyuke kidogo aelekee ndani. Si unajua tena mambo ya mahaba ya maongezi ya mume na mke. Sasa wakati huo Samson akielekea ndani kujiandaa kwa ajili ya kubadilisha nguo, kuoga, kuweka mwili wake sawa, unajua ametoka kazini. Ndipo simu yake ikaita, simu ikaita, na alipotazama namba ilikuwa ni namba ngeni. Ni nani anapiga? Akapokea na kusikia sauti ikimsalimia kwa kumwita kijana. Nasikia ile sauti, habari yako kijana, mzima? Sauti ya kujiamini kabisa anaongea naye. Sasa akiwa anababaika kabla hajajua ni nani, ikawa sauti ya mpigaji ikamwambia, naona una mashaka kidogo, naitwa Dr. Mbise Kagalasi. Basi mara baada ya mtu aliyepiga kujitambulisha ikamfanya Samson asalimie kwa adabu. Yes, kwa adabu, maana ni mtu mkubwa huyo amempigia. Ni nani Dr. Mbise? Dr. Mbise akamwambia tutasalimiana na kuzungumza zaidi, lakini sasa nakuomba uje nyumbani kwangu Isimani, utafuatwa hapo hivi punde tu utafuatwa. Basi bila kusubiria majibu ya upande wa pili, Dr. Mbise akakata simu. Ni nani huyu Dr. Mbise? Ni kutonye tu kwamba huyu ni rais mstaafu wa nchi ya Sekua. Rais mstaafu anampigia simu bwana Kanali Samson Kidude. Ni nini anachohitaji? Hata Samson mwenyewe kwa muda huo hakujua na hakuona haja hata ya kuoga, anajua mambo ya Dr. Mbise bwana. Ikabidi ajiandae kwa kufungua kabati na kuvaa nguo zake zile za heshima na hadhi kwenda kukutana kwa mzee huyo ambaye amempigia simu usiku huo, muda mfupi tu baada ya kutoka kazini. Sasa alipotoka sebuleni, ikabidi amwambie mkewe, amwambie kwamba muda wowote kuna gari itafika hapa, natakiwa mahala fulani muda mfupi baadaye. Mkewe alishangaa akasema vipi, mbona ghafla sana? Akamuuliza, lakini pia akamjibu kwamba ni ghafla hata kwangu, naenda kuonana na rais mstaafu, baba wa taifa Mbise Kagalasi. Samsoni alisema na kumfanya mkewe aishie kuguna tu. Lakini Samsoni alimuheshimu mno mheshimiwa rais mstaafu bwana Mbise Kagalasi, na inaonekana walikuwa na mawasiliano mazuri, lakini ni miaka mingi kidogo imepita hawajawasiliana, na simu hiyo ikawa hata yeye bado imemtia mashaka na wasiwasi. Basi muda mfupi tu wakiwa hata hawajaongea mengi na mkewe akasikia honi getini, gari kwa tayari ishamfuata. Naye bila kupoteza muda alipotoka nje na kukutana na kijana askari kanzu wanaowalinda wastaafu kutoka kitengo maalum, wamesimama na kumkaribisha kwa heshima, kumfungulia mlango na kuingia kwenye gari. Alipofika ndani ya gari, cha kwanza akaambiwa, bwana, tunaomba simu yako. Akauliza, inahitajika na simu pia ni wapi? Akaambia ya, ni utaratibu ambao mpya ambao hata Samson muda ule hakuuelewa, lakini hakutaka kuhoji zaidi, na akashuhudia cha kwanza simu yake ikizimwa pale pale. Na ndipo mlinzi akageuza gari na kuondoka. Hii hali ilikuwa ni mpya machoni mwake na ngeni, na kumfanya asijue ni nini hicho anachoitiwa, hata namna ya vile mapokezi yanayopokewa si hali ya kawaida. Kuna nini huko kinaenda? Nikwambie hii ni sehemu ya kwanza tu ya kipute hiki hili bwana, bonge moja la riwaya. Kaa mkao uweze kujua yaliyomo ndani ya Dudumizi kutoka kwa mzee baba, mzee wa vita, mzee wa heka heka, Bahati Mwamba. Hii hapa ni sauti ya Simba asiyefugwa ikiunguruma moja kwa moja kutoka kwenye milima ya Uluguru. Naitwa Mtoto wa Beka. Yeah, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe Simulizi Club na ukabonyeza alama ya kengele ili usipitwe na dude ili hapa. Dudumizi, nini ambacho kinaenda kutokea huko kwa Samson Kidude anapoitiwa na Mheshimiwa Rais mstaafu usiku huu? Usikose sehemu ya pili.
Utajua A to Z ya Dudumizi. Chao.
Dudumizi.